Kutoka Kaborolo mpaka Mate Road. Contractor anaripoti Tuesday. Asante sana Your Excellency. Hiyo ni kazi, si kazi? Rais amefanya kazi. Rais amefanya kazi. Rais, ni tukiwa pale Che Rubati, nimekuambia factory zetu za kahawa. Tuko na wakulima wa kahawa hapa. Rais, before wewe uingie kwa ofisi, kahawa yetu tulikuwa tunalipwa 30 shillings, 20 shillings. Sasa hizi watu wetu si kahawa imeenda 100. Si kahawa imeenda 100. Lakini factory zetu za kahawa ziliharibiwa. Na nataka kuambia ripoti mzuri watu wetu. Pale Rubati, Rais ametupea milioni 20 ya kulipia factory zetu za kahawa. Ndio watu warudi kwa kahawa. Ya mwisho, Your Excellency, hii tauni yetu unaona Your Excellency, tauni ya Chuka inanga mabarabara Your Excellency. Barabara ni hapa unaona tu. Barabara inakuanga wapi? Hapa town. Ukipita hapa utaona tuko na barabara. Lakini ukienda njia ya Kathigilini, Lokendo ambayo watu wamejenga wengi, hakuna barabara. Ukienda njia ya Ndagani, KK kwenda Kanoa, hakuna barabara. Mahali wanafunzi wetu wanaishi kwa hostels ni matope, hakuna barabara. So Your Excellency, tutakuomba wakati utakuwa unaweka pesa ya urban towns, utuwekee mpango ya Chuka Town, kwa sababu Chuka Town imeexpand ndani, ndio tuweke mabarabara ya kuingia ndani Chuka Town, tuache kujenga hapa kwa barabara peke yake. Wangapi wanakubaliana hivyo? Alafu ya mwisho boss, kwa sababu hatuwezi maliza na siku moja, because hatuwezi maliza na siku moja. Pale Rubati tumeomba coolant za maziwa na boss ametupatia coolant 7 za maziwa yetu. Antometo, rais akichaguliwa maziwa ilikuwa pesa ngapi? Serikali ikiingia maziwa ilikuwa pesa ngapi? Ilikuwa 20 na 30, si ni ukweli? Saa hizi maziwa ni pesa ngapi? Maziwa ni pesa ngapi? Nataka mseme kwa nguvu, wale wanasema serikali haijafanya kazi wasikie. Maziwa ni pesa ngapi? Si ni 50 shilling? Majani ilikuwa pesa ngapi? Majani ilikuwa pesa ngapi? 30. Saa hizi majani ni pesa ngapi? Tumeenda 50, Your Excellency, per 1 kg during the bonus. So mnisikize vizuri. Wale watu ya kelele, wale watu wa kuzunguka Kenya na vitendawili, tunataka kuambia hivi, sisi kama Wakenya tunaona mahali Rais William Ruto na Kithure Kindiki wanatupeleka. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Ukweli uongo? Mnanielewa watu wetu? Alafu ya mwisho, Your Excellency, huyu Deputy Kindiki huyu, hata kama ni wa Tharaka Nithi, Your Excellency, nataka kushukuru. Tulikuwa na Deputy President mwingine ambaye hata kumuona ni kama Mungu, ambaye alikuja hapa mara moja, hakuna project, hakuna anything, ni mkutano. Lakini mimi nikiona Kindiki Kenya mzima anaendanga kwa maendeleo. So Your Excellency Kindiki, sisi tunashikilia wewe hapo na tunakuambia ushikilie rais bila kubabaika na uendelee kushikilia Rais William Ruto kwa sababu William Ruto has a dream for this country. Mimi nataka kumalizia hapo. Harambee! Harambee! Sasa niwaulize, ni wangapi watapigia Pato kura hapa tena? Basi hiyo ndio kura, hii ingine ni kelele.
Habari. Chuka oye! Chuka oye! Mheshimiwa Rais, mimi nimekuja hapa kama jirani mwema kuangalia hii soko ambayo umejengea watu wa Chuka, kwa sababu watu wote wa Runyenjes wanakujanga soko hapa. Ni kweli si kweli? Sasa mimi nataka kuwauliza, mtashikilia William Ruto second term? Hebu nione two term ya William Ruto. Asanti. Pia Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru kwa kutupatia kiongozi shupavu Deputy President ambaye ametoka hapa kwetu. Na sisi tunataka kusema asanti kwa kukumbuka watu wetu pande hii, ukatupatia Deputy President ambaye amekomaa hapa. Kandodiai amekomaa wapi? Amekomaa wapi? Sasa sisi tunasema Deputy President Professor Kithure Kindiki anatosha. Na tunasema ni four, tunasema ni four, na William Ruto tunasema ni second. Na nataka kushukuru ndugu yangu Governor Muthomi kwa kazi mzuri umefanyia watu wako. Mungu akubariki my brother. Mheshimiwa Pato my brother, God bless you kwa kazi poa. Na tunasema huku ni tu tu, na mkipitia pale Runyenjes na mkipitia pale Embu, muambie Karinda ni second term. Sawa sawa. Ngai amurathime ni wega muno. Asanti sana.
Haya, niko na John Paul Mwirigi, mbunge wetu wa kutoka kule
Igembe South.
Igembe South.
Chuka harambee! William Ruto ni fire si fire. William Ruto ni fire si fire. Kithure Kindiki ni fire si fire. Sisi Mheshimiwa Rais, watu wamekuwa wakituchukia sana sisi vijana. Wanatuita majina, wanasema tunatembea na wewe. Na hawa watu kila Jumapili, kila siku wanakuja kuchochea vijana hapa wakiwa wanaambia vijana wawaunge mkono. Leo hii mimi kama kijana nataka kuwaambia hivi vijana wetu wa hapa Mlima Kenya, yule jamaa hatutakii mazuri sisi kama vijana, sababu yeye anajigamba, anataka kuwa tu ni yeye kusema hapa. Mheshimiwa Rais, sisi vijana ameweza kutufunza vizuri, ameweza kutuonyesha njia, na leo hii sisi tumekuwa vijana viongozi wa taifa hili, viongozi ambao wanasikika. Na ndio maana tunasema sisi vijana, sababu ni sisi viongozi, tunataka rais kama huyu William Ruto ambaye anatufunza njia ambayo sisi vijana tunafaa kuenda. Na niseme hivi, mwaka wa 2027 kiongozi atachaguliwa kulingana na kazi ambaye ameifanya, sio yule mwingine ambaye anatuambia sisi mahali ambapo tutaongea. Katiba ya taifa hili inatukubali kuungana na kiongozi yoyote yule, na sisi tumeamua kuungana na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Na hiyo sisi hatuna msamaha kwa mtu yoyote. Yule jamaa wakati ambapo alikuwa hatukupata maendeleo hapa Mlima Kenya, wakati huu tukiwa na Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki tumepata maendeleo kwa wingi, miradi imepatikana kwa wingi, na ndio maana sisi tunasema tuko nyuma yako, hatutashurutishwa na yule jamaa. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto ni fire si fire. William Ruto ni fire si fire. Asanteni sana.
Basi watu wa Chuka, tumekubaliana tunatembea pamoja.
Watu wa Chuka mnasema tunatembea pamoja. Nyinyi ni watu wa tutam. Hebu nione ati watu wa Chuka mnasemaje? Ati Chuka mnasemaje? Ati Chuka mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Chuka, nione tutam ya watu wa Chuka. Hapa niko na ndugu yangu Moses Kuria. Pigeni makofi. Wewe sema tu jambo Moses.
Chuka hamjambo, Chuka hamjambo. Mgeni Kaere, mimi niko na mambo tatu. Rais, mimi hawa watu wa Tharaka Nithi nawajua, na sana sana watu wa Chuka. Hawa watu hawajui kudanganya. Kama kungekuwa na certificate ya two term, I now hereby declare Tharaka Nithi County to be the only 100% two term government county. Ya pili, mimi nitakuomba msamaha jameni. Ile matusi ule jamaa wa kwetu anatukana huyu Kindiki kuanzia leo, kwa sababu Baimungi haikutukana watu wa Mau Mau, kwa sababu Againe alikuwa na Kenyatta, kwa sababu Kiraitu walikuwa na Kibaki. Kutoka leo kumguza huyu deputy president ni mimi na huyo mtu. Mungu awabariki.
Haya, niko na waziri wangu Alice Wahome ambaye ananisaidia, yeye ndiye atanipangia hii soko.
Watu wa Tharaka hamjambo, hamjambo. Wapi saluti, wapi saluti ya rais?
Asante sana Rais, nikuhakikishia kwamba ile kazi yote umetangaza kama wizara tutakuwa hapa bampa kwa bampa ndio tumalize kwa wakati mzuri. Na asanti kwa sababu bajeti ya hapa Tharaka iko ya kutosha kwa hiyo kazi, na hiyo ni kwa kila wizara. Watu wa Tharaka, sikilizeni, sikilizeni watu wa Tharaka. Huyu Profesa Kithure Kindiki, si mnamjua? Mnajua profesa? Naibu wa rais asiguswe na hii madharau kidogo kidogo ya inakuja kutoka kwa mtu fulani, si tumekataa? Asanteni sana.
Anaitwa Mbabo. Niko na MCA. Niko na MCAs wetu hapa, wapigie makofi. Niko hapa na Profesa Njoka, pigeni makofi. Niko hapa na huyu deputy governor wetu, mpigeni makofi. Na niko na viongozi wengine, na niko na comrades. Comrades power. Comrades power. Comrades power. Mimi naona mko chonjo sana. Basi ndugu zangu watu wa Tharaka Nithi, ndugu zangu watu wa Chuka, mjue tunawapenda sana. Asanteni sana. Murungu abudharime. Mungu awabariki jamani, nawapenda sana. God bless you and I love you, the great people of Chuka.
Yeah, ningependa nishukuru wa Profesa Kindiki. Tulipata mkono wako Welfare Day, tulishukuru. Alafu kitu ingine, utukaribishe kwako Irumungu. Comrade wanataka kukusalimia. Alafu kwa rais, Comrade power, Comrade power. Rais, hawa comrade wamejaa ngori na wako njaa, wanataka uweke mawe. Waweke mawe, wasiweke. Comrade Peter, Comrade Peter.
Aya.
Asante sana.
Thank you. Aya. So huyu kijana anasema niweke mawe.